Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
E bana, mitaa imetukuza, mitaa inaelewa nini kula kwetu, na pia mitaa inaelewa nini kuvaa kwetu, lakini pia mitaa inaelewa nini tabia zetu. Asante sana kwa kuitazama Live Africa Media, lakini kumbuka hii hapa ni mitaa inaongea, au sio? Tunaishukuru sana mitaa kwa sababu imetuelekeza mambo kadha wa kadha. Naitwa Imani himself Wednesday Mail. Leo nimetembelea mitaa fulani hivi ya Mwangaza au katika barabara ya 10. Nitakwenda kupiga stori na washikaji pamoja na wananchi ambao wanapatikana maeneo ya hapa, wanaelewa nini kuhusiana na mambo fulani hivi ya kijamii. Cha msingi ni kuendelea kutulia hapo hapo, tuendelee kujuzana. Dou. Niko na mzee wangu hapa, heshima yako.
Salama, habari ya asubuhi.
Salama tu, wanakuita nani vile?
Mimi naitwa Charles Kelimoni Makundi.
Unafanya mishe gani hapa town?
Mi msukuma Toroli.
Sio. Sasa labda nikikuuliza elimu mtambuka, unaelewa maana yake?
Yaani elimu mtambuka, ndio maana nikwambia mimi msukuma Toroli. Elimu mtambuka nashindwa kuitambua kwa sababu mimi shule sijaenda, ndio maana naishuhudia kwa kusukuma toroli.
Uhuru wa kiuchumi ukiambiwa unaelewa nini labda?
Yaani kwa uchumu,
Uhuru wa kiuchumi.
au kwa uchumi na kutambua
Maana yake nini?
maana yake kama ni maisha magumu, lakini useme maisha sio magumu. Cha msingi kama niwasilie vijana wenzangu, hakuna maisha magumu, ni kujituma, tupambane, tufanye kazi. Hakuna maisha magumu. Unajua ukipata shilingi 200 umepata kwa mfukoni kwako inakusaidia, lakini maisha sio magumu.
Hivi usaliti katika mapenzi unaweza ukachangia kushuka kwa uchumi wa kifamilia?
Inategemea. Iko hivi, kuna pande mbili kama tatu. Uchungu kwenye mapenzi upo, hakuna mtu anakataa, ila kwenye kufanya mapenzi inategemea. Mapenzi, unafanya mapenzi ukiwa na pei mfukoni, hela yako ndio inakushawishi ufanye mapenzi. Ukiwa umeshashiba na una hela unafanya mapenzi, ila kama una njaa masaa mapenzi yanakuwa hamna, inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu.
Kufanya. Kweli eh? Sana.
Mapenzi unafanya ukiwa umeshiba, umeshiba na una hela mfukoni, lakini una njaa hata mfukoni huna hata 100.
Ukiwa umeshiba. Sawa.
Yani inakuwa mtangazaji, inakuwa ni ngumu, huna hata 100, utampiga demu yote barabarani, utamkamata, huna hata 100, atakuelewa?
Changamoto hiyo.
Yani mapenzi unafanya ukiwa wewe umeshiba na mfukoni uko vizuri, lakini kama uko vibaya, hata biashara ya mapenzi inakuwa haipo.
Hivi teknolojia ina faida gani katika maisha yako?
Teknolojia iko nzuri, yaani ina msimamo sawa, tumia na akili yako sawa. Unajua binadamu sisi tunatofautiana sawa bwana, tunavyotembea ndio maana ukija kuangalia hata vidole vinapishana sawa, kuna kifupi na kirefu sawa. Kwa hiyo katika mtazamo ni kila mtu na akili yake. Kwa hiyo unajua katika mtazamo wangu nimejipanga vipi na kwa maisha yangu nafanyaje.
Hivi kujihusisha katika masuala ya kisiasa unahisi labda ina faida katika kuongeza kipato chako?
Kwenye siasa,
Kujihusisha kwenye masuala ya kisiasa.
yaani kwenye siasa mimi nafikiri kwa Tanzania hapa hakuna siasa. Yaani Tanzania hakuna siasa. Hapa ni rais mmoja, ni John Pombe Magufuli, hakuna siasa yoyote.
Na unazungumzaje kuhusiana na wale wazee ambao wanaanza kupiga mbishi zao, wanakaa labda wanakaa vijiweni kama hivi, unakuta wanaanza kuongelea kuhusiana na masuala ya kisiasa kuanzia asubuhi mpaka jioni? Yani hiyo ndio issue kubwa ambayo ameifanya.
Yaani ile pale inakuwa kama ni propaganda tu ya kufanya kwa kijiwe vya kahawa, ni mazungumzo tu sawa bwana. Lakini mimi ninavyouzia kwa msimamo wangu, na yaani kwa msimamo wangu, siasa kweli ipo sawa, lakini kwa msimamo wangu Tanzania hakuna siasa. Rais ni John Pombe Magufuli basi.
Bana, mitaa inaongea. Azatodi, niko mitaa fulani hivi ya barabara ya 10. Niko na mzee wangu hapa. Shikamoo.
Marhaba kaka.
Kwanza wanakuita nani vile?
Mimi naitwa Jumanne Salumu Mshama. Mimi ni mwenyekiti wa shina la mtaa wa Hamvu West Chinangali Dodoma. Na, Nasukuma mkokoteni hapa barabara ya 10.
Labda hichi kijiwe chako kinasifika kwa jina gani vile?
Kinasifika kwa jina la barabara 10 kwenye vitanda vingi.
Hivi wewe kama mwananchi unaelewa thamani ya kura yako?
Ndiyo, naielewa maana ya thamani ya kura yangu.
Iko vipi?
Thamani ya kura yangu ninapokwenda kuipiga, yani ni kumchagua kiongozi ambaye atakwenda kutusemea sisi ambaye tulio chini. Lakini na thamani ya kura hiyo, unaweza ukawa ukaenda kupigiwa kura ukachaguliwa. Kuna kuchagua na kuchaguliwa, ndio maana ya kura.
Bana, leo nipo katika mgawa fulani hivi, nimekuja kupata breakfast ya nguvu. Niko na mamangu hapa. Shikamoo.
Marhaba.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Kwanza wanakuita nani?
Naitwa Mama Francis.
Huu mgawa wako unasifika kwa jina gani labda?
Unaitwa Mama Francis Mgawa.
Hivi usaliti wa kimapenzi unaweza ukaathiri vipi uchumi wa kifamilia?
Unaweza ukaathiri kwa sababu hapo familia itakuwa haina amani na furaha. Kwa hiyo baba anaweza akatoka alafu watoto wakabaki na mama, basi maisha yakayumba. Hilo nalo pia linaweza likachangia.
Asiyefanya na kazi na asile, dhana hii unaelewaje?
Ni kweli kabisa, kwa sababu itakuwa kama hawezi kufanya kazi atapataje kula? Hawezi kula kwa sababu hatapata kipato chochote kile ambacho kinaweza kikamuingizia kitu ambacho kinamfanya ale.
Uhuru wa kiuchumi unaelewa nini ukiambiwa hivyo?
Uhuru wa kiuchumi yani ni kumpa ule mtu nafasi ambayo anaweza akafanya kazi yoyote ile ambayo anaweza akafanyaje ikampatia kipato. Alafu akishafanya kazi yoyote ile ambayo itamfanyia aweze kupata kipato, ina maana uchumi nao pia utaingia katika nchi.
Hivi kujihusisha katika masuala ya kisiasa, mambo ya kisiasa, hivi kuna faida gani katika kukuongezea kipato chako cha kila siku?
Masuala ya kisiasa, kwa kama unafanya biashara au unafanya kazi yoyote ile, pia inaweza ukiendekeza masuala ya siasa cha kufanya wewe ubezi sana kwenye siasa kuliko kufanya biashara na ikakuingizia kipato.
Oh, kuna faida, si ndio hivyo?
Kuna faida.
Umeshajiingiza kwenye masuala ya kisiasa, si?
Mimi sijajiingiza kwenye masuala ya kisiasa. Siasa itabaki pale pale na uchumi utabaki pale pale.
Elimu mtambuka unaelewa nini?
Kwa elimu mtambuka mimi sijajua ni maana yake nini.
Kweli kabisa, hata idea kidogo.
Sijui.
Asante sana kwa time yako mamangu. Basi tunaendelea kupiga story. Yes, kumbuka hii hapa ni Mitaa Inaongea, Mitaa Inabonga. Niko na mzee wangu hapa, heshima yako.
Nzuri.
Salama kabisa.
Salama mzima wewe?
Hivi kuna hii hapa workshop upo kwenye kitengo gani vile kwanza?
Mimi ni fundi rejeta. Rejeta tuna repair rejeta. Yeah.
Hivi elimu mtambuka unaelewa nini ukiambiwa hivi?
Elimu mtambuka. Ni masuala tu ya ufahamu, mimi najua ufahamu zaidi yani. Yeah, yani labda ujue zaidi kama mimi hapa natakiwa nijiongeze nijue vitu zaidi ya hapa. Ndio ninavyojua elimu mtambuka.
Asiyefanya kazi na asile. Sentensi ukikutana nayo ukiisikia unaelewa nini?
Anajua yani kwamba kila mtu afanye kazi. Inahimiza kila mtu afanye kazi. Ndio maana yake.
Kujihusisha katika masuala ya kisiasa, hivi unahisi kuna faida gani ya kukuingizia kipato cha kila siku?
Kwa siasa? Kwa mimi kwa upande wangu siasa nafikiri kidogo kidogo naisikiliza, lakini huwa sijihusishi sana, ni kujihusisha. Ni kiasi, yani huwa nasikiliza, nachangia kidogo kwa huku, lakini sio kuingia moja kwa moja. Hiyo kidogo inakuwa ngumu. Mimi nafanya kazi basi, kwa sababu vipato vyetu ni vidogo vidogo hivi. Lazima uwe kazini kazini yani kila siku.
Unazungumziaje kuhusiana na wale wazee ambao wanakaa vijiweni, kazi yao kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani wenyewe tu ni kubishana kuhusiana na masuala ya kisiasa?
Au rais alishasema watu wafanye kazi. Sio kukaa vijiweni na kuanza kusema umwagiwe hela. Hamna hela inayomwagwa. Labda sio achiwe hela, hela haiachiwi kama ndege. Inatakiwa yani hela ufanye kazi ndio ipate. Na rais anasisitiza mambo kwamba kila mtu afanye kazi ili apate hela.
Teknolojia ina faida gani kwako?
Teknolojia inaniingizia kipato. Kwa sababu kama hapa bila teknolojia nisingetengeneza hivi vitu kama rejeta hapa, kurepair nini nini. Kwa hiyo nimepata teknolojia kidogo hapa. Napata riziki ya siku.
Uhuru wa kiuchumi unaelewa nini ukiambiwa hivi?
Uhuru wa kiuchumi. Yani watu wafanye biashara yani huru bila kubuguziwa. Kama sasa hivi walivyopewa machinga vitambulisho vile vya taifa vile vikapewa choa rais.
Kwamba kila mtu afanye biashara aachwe huru, sio kimbizwa kimbizwa anyang'anywe si biashara yake si nini nini. Kila mtu afanye tu yani biashara kwa uhuru na afanye kwa bidii